This is who we are.
When I look at you, I see success around
This is what we play.
Down, son, we keeping it.
Transmitting music.
You got an addiction, man. You got an addiction.
East Africa Radio.
EastAfricaRadio. Together. Tunawakilisha.
This is EastAfricaRadio. Playing only the best music.
Hawa jamaa wamevuka boda.
All hits.
88.1 Dar es Salaam.
99.0 Kampala.
Kampala, anytime, any day, keep it locked.
94.7 Nairobi.
Yani kila kitu napata hapa.
Nisikilize redio gani tena? Mimi ndio nishafika sasa.
You're listening to only the best radio station. Radio station.
EastAfricaRadio. Together tunawakilisha.
We got the DJs
blazing it up. This is DJ Summer TZ.
DJ Summer, roll it up.
DJ Summer TZ.
EastAfricaRadio, DJs with the fire mix.
EastAfricaRadio.
All hits.
Baada ya kulipa bill, kifuatacho.
Super Breakfast. Kibiashara zaidi.
Haya bana, muda wa kwenda kufahamu kwenye kibiashara zaidi kuna jambo
Super Breakfast. Kibiashara zaidi.
Muungano mwenzangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bila shaka uko salama. Hujambo na karibu bwana katika kibiashara zaidi. Utaratibu mzuri ambao huwa tuko nao kuhakikisha kwamba tunazungumza na wafanyabiashara mbalimbali, tunazungumza na wadau mbalimbali kuhusiana na masuala ya uchumi. Na leo bwana, hebu angalia mambo haya. Leo bwana nipo hapa bungeni jijini Dodoma. Kibiashara zaidi imetua bungeni jijini Dodoma ili kuweza kuzungumza na wadau. Lakini leo nitazungumza na wabunge hapa, nitazungumza na mawaziri, na kubwa zaidi tumeona yamechangiwa mambo mengi sana kuhusiana na uchumi, kukua, uchumi endelevu na vitu kama hivyo. Sasa nataka tujadili kwa pamoja na hao wadau hapa, na wabunge watatuambia nafasi yao kwenye kukua ama kukuza uchumi. Sawa bwana, watatupa tathmini yao. Lakini pia nitazungumza na wananchi mbalimbali ambao wamefika hapa kushuhudia bunge, na wenyewe wanayapi hasa wanaposikia kwenye masuala ya uchumi. Karibu sana, karibu mno.
Super Breakfast. Kibiashara zaidi.
Bana, nilikwambia nitazungumza na wadau mbalimbali. Sasa nimekutana na mmoja ya mwananchi hapa. Ndugu yangu, kwema kwema?
Kwema kwema kabisa ndugu mtangazaji.
Wewe jina lako ni nani? Mimi naitwa John Lupokela.
Mimi naitwa Amani Olesilanga.
Hii Arusha hii.
Hii Arusha kabisa.
Kwa hiyo leo umekuja kutembelea bunge kidogo.
Leo nimekuja rasmi kutembelea bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa ikizingatiwa kwamba hii ndio bunge la mwisho.
Sawa. Sasa mimi nataka tuzungumze kidogo kwenye masuala ya biashara na uchumi huko. Wewe unaposikia uchumi umekua, na bila shaka umeona wabunge mbalimbali wakijadili kuhusiana na uchumi. Kama mwananchi huku, kama mdau, unapata picha gani hasa?
Mimi napata picha kwamba uchumi unakuwa, kwa maana ya kwamba Kama wabunge walivyochangia na kama mawaziri walivyochangia, namna ambavyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alivyofanya, kwanza kufungua fursa za kimataifa, kufungua fursa za uwekezaji, kuwafungulia Watanzania milango ya kwenda nje kufanya biashara na hata wengine kwenda kuwa walimu wa kufundisha lugha ya Kiingereza. Hiyo ni sehemu ya kukuza uchumi katika nchi. Lakini tunaona pia sekta ya kitalii, nikizungumzia mkoa wa Arusha ninayotokea mimi, kuna wakati watalii wanajaa Arusha kwa kiwango ambacho hata hoteli zinajaa. Mpaka sasa mkuu wa mkoa wa Arusha anahamasisha watu wajenge hoteli kwa sababu utalii umekuwa kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo ni sehemu ya kukuza uchumi katika nchi. Na unapoona kwamba kama watalii wanaongezeka, kama wageni wanaongezeka, kama mikutano moja, kipato ya mtu moja moja inaongezeka, kwa sababu mgeni anapoingia katika nchi analeta fedha za kigeni, anaenda kununua kitu sokoni, na anaponunua kitu pale inaongeza pato la taifa katika nchi yetu. Kwa hiyo uchumi unaendelea kukua na amani ya nchi pia. Tunapozungumza uchumi lazima tuzungumze amani ya nchi. Huwezi ukafanya uchumi au biashara kwenye nchi ambayo amani haipo. Lazima amani.
Sawa, lakini wewe kama mwananchi, wewe kama mwananchi huku mdau wa kawaida, wewe uchumi umeongezeka, uchumi kwako
Ndio. Uchumi umeongezeka kwangu kwa sababu nimefungua fursa za biashara.
wewe huyo biashara gani?
Mimi nimefungua fursa za biashara. Nawekeza katika kilimo ya mpunga, nawekeza katika biashara ya zahanati na madawa yanapatikana kwa njia rahisi.
Watu wanaweza kuona wasema bwana Masai naye kawekeza kwenye kilimo, Masai kwenye afya.
Nimewekeza kwenye kilimo. Mimi ninalima Morogoro mpunga kule Kilosa.
Kwa hiyo bwana Masai, nimekupa Masai, ni kweli Masai?
Ni kweli kabisa. Au nisungumze?
Tu nipe.
Nisungumze?
Nipe. Ala hiyo.
Awe.
Soba.
Ibo leng.
Umeniona niko vizuri?
Irasida yo leng.
Umenielewa lakini?
Ara yelo leng.
Kwa kuhitimisha, pengine unafikiri kwenye hili swala la uchumi, nini ambacho unaweza ukawashauri serikali kama mwananchi wa kawaida, kama mdau ambao umewekeza pia kumbe kwenye masuala haya ya biashara na vitu kama hivyo?
Ninachoshauri serikali ni jambo moja moja, wakubali kufungua fursa kwa watu wa kawaida kupeleka mazao yao nje ya nchi. Hii ni kilio ya muda mrefu ya wananchi. Waruhusiwe wananchi, anayelima kitu chake, anayeuza ng'ombe wake, anayeuza mbuzi wake, anayeuza kitu chochote. Zile sekta zinazoruhusu hivyo bidhaa kama Wizara ya Biashara na Viwanda na Uwekezaji, waruhusiwe watu wapeleke vitu nje nao wapate dola, warudishe dola nyumbani.
Sawa, asante sana kushukuru.
Nashukuru sana mwandishi mtangazaji.
Sawa bwana, njoo nifuate. Mimi nimekwambia bwana, wadau wako wengi sana hapa. Njoo huku, njoo huku nikuonyeshe namna ambavyo wadau bwana wamefurika hapa, wapo wa kutosha na uchumi unaendelea, mambo yanaenda vizuri bwana. Bwana ndugu yangu, kwema kwema?
Ase kwema kabisa.
Bwana tuonane ndugu yangu.
Ase tupo.
Huko angalia pale.
Nipo ndio.
Hivi ukisikia uchumi bwana umekua, wewe unaelewa nini?
Ninavyosema uchumi umekuwa, maana yake ni kwamba kama viwanda unavyoona vimeongezeka na vitega uchumi kama mahospitali ambayo tunaona Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya jitihada zake, ameweza kuongezeka kwa asilimia kubwa sana.
Kwa hiyo wewe uchumi kwako umekua au unaonaje?
Uchumi mimi kwangu umekuwa,
Kwa hiyo vitu vinavyozungumzwa kuhusu uchumi unaona kweli?
yaani ni kweli kwa 100% bila kupinga.
Unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Godfrey Mkwira, natokea mkoa wa Songwe.
Wewe ni nani? Umekuja hapo kama nani?
Hapa nimekuja kama mjumbe kutoka taasisi ya kumsemea Mama Samia kwa maana ya Chanzo cha Matumaini Tanzania, CHAMATA.
Sasa hivi bajeti inachambuliwa, watu wanazungumza vitu kama hivyo, lakini pia inaenda sambamba watu wakitafsiri juu ya swala zima la uchumi. Ukisikia uchumi umekua, wewe vipi?
Ni kweli bajeti iko vizuri.
Uchumi?
Uchumi ingawa haupo 100% kwa mia, lakini uchumi unakuja vizuri. Tumeona kwenye mazao kuna masoko kwa kweli yamefunguliwa. Kwa mfano stakabadhi ghalani. Mimi natoka Momba.
Wewe unatoka wapi?
Natoka Momba.
Kutoka Momba. Momba, wewe kwa tathmini yako katika swala zima la biashara na uchumi iliko kwa namna gani?
Sana ni miundombinu ndo bado ipo chini. Biashara imeboreshwa kwa kweli, kwa sababu ufuta kule tunalima ufuta, zao la biashara na mpunga. Niongelee ufuta. Tunamshukuru kiongozi wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wake imara, jemedari. Biashara ya ufuta ipo vizuri. Ishu inayokuja mpaka soko linaonekana lipo chini ni miundombinu.
Kwa hiyo kweli wewe kwako uchumi unaona umepanda?
Uchumi mimi naona umepanda.
Super Breakfast. Kibiashara zaidi.
Mheshimiwa, tathmini yako wewe hasa kwenye uchumi sasa hivi iko kwa namna gani? Ukiambiwa bwana Mheshimiwa Waziri, tupatie kidogo tathmini.
Ndugu mwandishi, uchumi wa nchi hii unapanda, unakuwa kwa kasi kubwa sana, na vigezo vya kukua kwa uchumi, mimi nimesoma uchumi kidogo. Vigezo vya kukua kwa uchumi, moja ni huduma za jamii, kwa sababu huduma za jamii zinapokuwepo kwenye eneo zinampa mwananchi utulivu wa uzalishaji. Kigezo namba moja. Kama hauna huduma za jamii, maana yake huwezi kutangaza uchumi kukua. Mfano, barabara. Mtandao wa barabara Tanzania, kwa wale ambao hawajui, kutoka mpakani na Msumbiji, tuchukulie eneo la Mtambaswala mpaka Kagera ni lami, na mtu ana uhakika wa siku moja kutoka kona moja ya nchi mpaka kona ya nchi nyingine kwa ajili ya kufikisha kile anachokipeleka kule, kama ni biashara au ni namna gani. Lakini tuchukulie mfano leli. Tuna leli ambazo zilikuwepo nyuma huko, zilikuwa dhoofu hali, zilikuwa zimechoka kutokana na umri wake, lakini ziliendelea kutoa huduma. Sasa tuna SGR ambayo nadhani ni watu, lazima watu wakubali
Bwana, uchumi sasa hivi tuko vizuri,
kwenda, kwa sababu mtu akipanga kuja kufanya kazi Dodoma na akasema nakwenda leo jamani, naondoka asubuhi nitarudi jioni, ana uhakika wa kurudi Dar es Salaam jioni.
inawezekana.
Ni inawezekana.
Lakini mheshimiwa, kule unapotoka kwenye jimbo lako kule, wananchi unaona kiuchumi na kwenyewe kavu kule.
Ndio. Uchumi wetu ni mkubwa sana, hakika kweli.
Acha bwana mheshimiwa bwana. Mheshimiwa wewe naibu waziri.
Tunazalisha mpunga kwa wingi sana. Yaani katika mkoa wa Katavi ambao tunaweza tukasema tunalisha kama sio 50% ya Watanzania wote, tunakwenda kwenye 65% chakula Tanzania kinatoka mkoa wa Katavi.
Hongereni sana.
Super Breakfast. Kibiashara zaidi.
Wamekupigia makofi baadhi yao kwamba umezungumza vizuri. Huku mtaani watu wasema uchumi umekuwa, uchumi umekuwa. Huku napo hivyo hivyo. Lakini kwa wananchi kule utasikia bwana uchumi unakuwa huko tu.
Unajua nini?
Nafasi yenu ninyi na wewe pia tathmini yako.
Ishu watu wanashindwa kuelewa, uchumi una mambo mawili. Kuna maendeleo ya watu na maendeleo ya vitu. Umenielewa eh? Unapoendeleza vitu unatengeneza miundombinu kwa ajili ya kuendelea watu. Na ndio maana ukijenga barabara, ukijenga hospitali, ukijenga mashule, zile ni miundombinu kwa ajili ya kuwasababisha watu wajiletee wao maendeleo. Kwa hiyo inawezekana tuko kwenye hatua ya kutengeneza miundombinu na labda miundombinu ya nchi imekuwa na tutakubaliana. Shule zilivyo sasa sivyo zilivyokuwa wakati wa uhuru. Population tulionayo sasa, wakati tunapata nchi uhuru tulikuwa na population ya watu wasiozidi milioni 9. Mpaka mwalimu anachukua tulikuwa milioni 12. Leo tuko milioni 61. Hii ni kwa sababu ya kuimarika kwa miundombinu ya afya na mambo ya lishe na vitu kama, ndio maana watu wameenda kuzaliana. Sasa ile ni miundombinu, lakini watu wanatamani wao na wenyewe kwenye mifuko ujae. Lakini mimi niwaambie Watanzania, mifuko wanayo. Zamani wazee wetu kupata hiyo shilingi 100 kununua sukari ilikuwa kasheshe. Sisi kwetu Iringa kule uji tulikuwa tunakorogewa na ulanzi mtogo, kwa sababu baba hana hela ya kununulia nini sukari. Leo watu wana hela za kununulia sukari. Mimi nachoomba Tanzania hicho hicho kidogo tutengeneze budget.
Na kwa hiyo tathmini yako wewe unaona mzigo?
Watu wana hela ila matumizi nayo yameongezeka.
Nafasi yako wewe mbunge kwenye kukuza uchumi.
Mimi nafasi yangu kama hivi nawatetea wananchi wangu, naeleza changamoto zao, naishauri serikali namna ya kutatua changamoto zao. Ndio nafasi yangu kama mbunge. Sisi ni sabufa tu za watu.
Mheshimiwa unawatetea sana wanaume. Sasa kuna jamaa tu kwa juu wanasema, "Ai bwana mheshimiwa anapiga nondo kwa wanaume. Kuna siri gani?"
Sili kwanza kwa sababu source ya binadamu ni mwanaume. Yaani kila kitu unachokiona duniani kina mbegu yake. Mbegu ya mahindi inatoka kwenye mahindi, ya mapela kwenye mapela. Mbegu ya binadamu ni wanaume. Sasa lazima uilinde mbegu kama una akili timamu. Mbegu ikipotea maana hata sisi wanawake tufanye nini? Tumepotea. Lakini wanaume ni baba zangu, wanaume ni wanangu wa kiume, wanaume ni wadogo zangu wa kiume, ni kaka zangu. Dunia haiwezi kwenda kama watu wote hatujaenda sawa. Yaani afu after all kila mtu ana majukumu tofauti. Yaani mwanaume ana majukumu yake ambayo mwanamke hauwezi kuyafanya. Ndio maana hata maumbile yetu tofauti. Na sisi wanawake tuna majukumu yetu ambayo wanaume hawawezi kuyafanya. Na tunahitajiana. Kwa kuwa tunahitajiana wote lazima tuende sawa.
Ndio maana
Dalilisha mmoja umejipunja mwenyewe.
ukamwambia bwana wakija kushtaki hawa wanaambia unakuaje unapigwa.
Yani wanaenda kule kwenye madawati ya jamii ya jinsia,
Nafikiri kuna haja gani kuimarisha zaidi haya?
Ndio leo tuko tunamwambia Mheshimiwa Waziri kawape elimu, usipeleke tu vifaa, sijui karatasi, peni za kuandikia mashtaka. Wape elimu wale wanaotoa huduma kwamba akija pale binadamu awe wa kike au wa kiume, wote wawachukulie sawa. Kama mwanaume ameamua kwenda pale sio mdhaifu, ila ameona asimdunde mke wake akafa. Kwa sababu kwanza yeye anatokana na kifusi, unajua wanaume wanatoka kwenye mchanga, kwenye kifusi. Kwa hiyo ngumi zao ngumi jiwe, tofauti na sisi ngumi zetu za sisi wanawake. Kwa hiyo mwanaume mwenye busara ataamua aende maendeleo ya jamii, wakae wafundishwe vizuri, wawekwe sawa, arudi kuishi na mke wake. Mwingine asema kesi anaamua kumdunda tu anamnyonga. Sasa ndio maana nikasemaje leo wale waelimishwe kwamba mwanaume akija asikilizwe na yeye kama mwanamke, asizalauliwe na kubezwa kwamba naona unapigwa na mkeo, unakuja huku unapigwa. Kaja pale ili muweke mambo sawa. Nyinyi si mmesoma psychology, ndio muwaweke sawa, muwa cancel ili warudi familia iende kuwa vizuri. Kwa hiyo kinachotakiwa pale wapewe elimu tu.
La mwisho la kumalizia, wafanyabiashara umewaona?
Nimeona rafiki zangu hao.
Naona umekaa nao
Square Kariakoo.
Umezungumza nao muda mrefu sana. Nini umechukua kutoka kwao kwa uchache?
Kikubwa nilichochukua kutoka kwao, kwanza wanahitaji serikali tunao karibu sana. Wana nia njema, kwa sababu na sisi tunajua kwamba muhimili wa uchumi wa nchi yetu huwezi kuacha wafanyabiashara. Kwanza wako wachache sana, yani katika mbegu tunayoilea ni kama layer seed tulionayo kwamba wafanyabiashara wazidi milioni 6 nchi na wanaendesha population ya watu milioni 61. Kwa hiyo sisi wao nilichokiona mimi tunahitaji tu kuwa nao karibu, kujua kila siku matatizo yao yanayowakuta na namna gani tunaweza kuyashughulikia ili twende kwa pamoja, waendelee kutoa fedha kwa ajili ya kuendesha population ya watu milioni 61. Iko tu.
Asante, nakushukuru sana.
Asante.
Super Breakfast. Kibiashara zaidi.
Mheshimiwa, umezungumza vizuri sana wafanyabiashara. Kwanza umeona uwepo wao hapa, lakini kuna jambo mlizungumza kwa umakini sana. Natamani kusikia nini hasa ambacho ulikuwa unawaambia.
Nilichokuwa nawaambia ni kwamba kwanza wasiwe na wasiwasi. Pili, kwa maana kwamba nimeendelea kuwatia moyo katika maana kubwa kwamba kwanza waliofanya ni jambo zuri la kupaza sauti, kwa sababu unajua katika maisha haya unaweza ukawa kwa mfano ukawa mama ndani ya jiko, lakini usijue kama chumvi haipo. Kwa hiyo kubwa zaidi walichokifanya kupaza sauti wao wenyewe kuelezea maumivu yao ni jambo la muhimu na jambo zuri, na serikali sisi tumesikia, kwa sababu kupitia maelekezo tuliopewa na Mheshimiwa Rais alituelekeza wizara hizi zote zinazohusika na mambo ya wafanyabiashara na wageni tukae tukutane. Tulikutana wizara yangu, tukutana na wizara ya Profesa Kitila Mkumbo kwa maana ya uwekezaji, wizara ya Bwana Jafo viwanda na biashara, lakini pia na wizara ya mambo ya ndani, ambao kwa pamoja katika mazungumzo tulipozungumza yako ya kimsingi ambayo tulikubaliana, na tulikubaliana katika msingi mkubwa kwamba kuwe na hatua za muda mfupi ambao mojawapo ni kuzuia ile influx ya wageni kufanya biashara zile za rejareja katika eneo la Kariakoo. Lakini pili, baada hapo katika hatua za muda mrefu kuangalia nini ambacho kinaweza kikafanyika ili sasa hii shida au tatizo hili liweze kuisha once and for all. Furaha yangu ni kwamba ile yale ya muda mrefu ni kwamba proposal zile zimekwisha letwa katika wizara zetu, na sisi kama Wizara ya Kazi tumekwisha peleka michango yetu, na baada ya muda nadhani katika wiki hii tutakutana sasa kwa ajili ya kufinalize document, ambayo document hiyo sasa itakuwa ndio document ya maelekezo kwa wote ambao wapo katika ule mnyororo wa utendaji wa kazi ndani ya eneo la Kariakoo, lakini pia hususa tunapozungumzia wafanyabiashara wageni.
Mawili ya mwisho ili nikuache Mheshimiwa Waziri.
Ndio.
La kwanza, tunajadili hali ya uchumi na nini na bajeti zinaendelea.
Ndio.
Natamani nipate tathmini fupi sana kutoka kwako. Moja, kuhusiana na hali ya uchumi sasa hivi na umetoka na unavyoshuhudia, lakini mbili, nafasi ya mbunge katika kuchochea na masuala haya.
Sasa la kwanza ambayo naweza kuzungumza kwa jumla, na hili labda nilizungumze kwa upande wa wizara yetu tunayoiongoza. Sisi kwetu viashiria vya kwamba uchumi umekuwa au uchumi unafanya vizuri, naweza kuzungumza vikawa viwili tu, labda ni viko vingi, lakini nizungumze viwili. Moja, unapoona kwamba mifuko ya hifadhi ya jamii ina uwezo wa kulipa, kwa maana iko ule uwezo wa kulipa ni wanasema imilivu, lugha ya Kiswahili kizuri. Hii ni moja ya indicator ya kwanza. Lakini pili, indicator yake nyingine ni unapoona pensheni zinaongezeka. Hii ni indicator ya pili. Lakini ya tatu, indicator nyingine ni unapoona kwamba Serikali inaongeza mishahara kwa sababu sisi kama wadau wakubwa katika eneo hilo, hili viashiria vizuri. Kwa mfano leo hii tunapozungumza ukwasi wa mfuko kama NSSF. NSSF leo hii tunapozungumza ukwasi umetoka kutoka kwenye trilioni 4.84 ilivyokuwa mwaka 2021 mpaka leo hii tunapozungumza imefika trilioni 9.3. Manake ni wanasema ni asilimia, ongezeko la asilimia 79 ambao ni kubwa sana. Hii ni indicator kwamba uchumi unakuwa. Lakini pia kwa PSSF. PSSF umetoka toka 4.8 mpaka leo hii tunazungumzia kwamba ukwasi wa NSSF, PSSF umefika huko kwenye trilioni 11. Kwa hiyo hiyo ni moja indicator kwamba uchumi nao unakuwa. Kwa sababu uchumi si tafsiri tu ndogo ya kwamba uchumi umekuwa kwa sababu watu wanavaa vizuri, hapana. Uchumi pia ni pamoja na kuwekeza, uchumi pia ni uwezo wa kulipa, uchumi pia ni uwezo wa kununua. Haya mambo yote kutokea kwenye hilo unaliona kwamba kwa kuongezwa mishahara ya wafanyakazi, manake kwamba sasa wanapata capacity ya kununua, lakini pia nao wamepata capacity ya kuuza, lakini pia kwa kuongezeka kwa ukwasi, kwa sababu haya mashirika yanawekeza zile fedha za wanachama. Kwa maana tafsiri nayo pia imekuwa. Kwa hiyo kwa upande wa ukuaji wa uchumi, uchumi unakuwa vizuri, na sisi ambao tunaangalia hatima ya watumishi wa umma, kwa kweli naweza kukuambia kwamba ongezeko ni kubwa sana, ni zaidi ya asilimia 78 katika maeneo yote ukilingania yamekuwa. Hilo la kwanza. Lakini la pili, nafasi ya wabunge. Wabunge hawa ndio ambao wanatengeneza sera na kujadili sera, lakini pia wanajadili sheria. Sera zinapokuwa nzuri, manake mchango mkubwa ni wa wabunge, kwa maana kwamba wamejadili, wameona nzuri. Kwa mimi leo hii ninapozungumzia kwamba uchumi umekuwa katika indicators nilizokuambia, manake nazungumzia kwamba mabadiliko makubwa yaliyofanyika ya sheria za mifuko ya hifadhi ya jamii mwaka 2023 2024, haya yote ndiyo yanatafsirika kwa vitendo. Haya tunayoona leo hii, ambayo mimi nasimama mbele yako kwa kujidai kabisa kueleza kwamba uchumi umekuwa. Lakini pia mabadiliko ya sera mbalimbali ambayo tumeyafanya, ambayo mengi yao yametoka kwenye michango ya wabunge, ambao nayo pia wabunge wametuelekeza kwamba bwana, sera hizi hazifai, zinaumiza wafanyakazi. Sera hizi hazifai, zinanyonya wafanyakazi. Sera hizi hazifai, zinaumiza wafanyakazi, ambao sisi baada ya kuzirekebisha zile na bunge kuridhia, ndio leo hii unaona hii hali nzuri ambayo naweza kueleza. Kwa hiyo wabunge wana mchango mkubwa sana wa kuifanya serikali iwe hapa ilipo, na leo hii mafanikio yote tunayoona ni kwa sababu ya mchango mzuri wa wabunge.
Asante, kushukuru sana. Asante sana. Shukrani.
Super Breakfast. Kibiashara zaidi.
Yes, bana, ilikuwa ni kibiashara zaidi ambako nimezungumza na wadau mbalimbali. Umepata kumsikia moja mbunge hapo, lakini pia umepata kumshuhudia waziri na yeye akichangia vile vile na wadau mbalimbali kuhusiana na swala zima la uchumi na tathmini yao iko kwa namna gani. Na kibiashara leo imetoka moja kwa moja kutoka katika viwanja vya Bunge hapa jijini Dodoma. Bwana, kwa wakati wote ulikuwa nami naitwa John Lawrence Bukela. Asante, endelea kutazama EATV.
Super Breakfast. Kibiashara zaidi.
88.1 EastAfricaRadio, Dar es Salaam.
EastAfricaRadio.
Dar es Salaam.
Together tunawakilisha.
Dakika 60 za mashabiki kutamba.
Hii bakola nilikuwa na shida na vilopolopo wanaojifanya wanaijua sana Simba kama wamezaliwa nayo.
Umeliona pira Arsene Wenger aka Gamondi pira Argentina, umeliona kaka?
Tambo na vibweka, hapa ndipo mahala pake.
Ukiniletea upumbavu mimi na watu wachafu kweli. Nikikujua wewe ndio uliyekorofisha Yanga. Ah, mimi nakubali kwenda kunyang'anya popote ninakumaliza.